Studio. Na hii ni Studio.
Yes, nimeshaona komenti za baadhi ya wafuatiliaji wa kipindi hiki cha Injili.
Watu wengi wamefanyika kuwa na Mungu, lakini Bwana amekufa msalabani kwa ajili yetu.
Naam, ukiona nimeanza kwa mfumo huu basi jua ndani ninaye mwenzangu ambaye ataenda kujitambulisha anaitwa nani na anatokea wapi na yeye ni nani.
Hii ni ishara tosha kwamba tumekombolewa na Bwana. Dhambi zote, hila zote zitakuwa zimeteketea juu ya msalaba.
Karibu sana na usiondoke hapo ulipo, endelea kuwa na mimi.
Hakika tumekombolewa.
Mtumishi, karibu.
Yeah, asante.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana wapendwa. Kwa jina langu naitwa Martin Patrick Mgaya, alimaarufu Mwalimu Mgaya. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, vile vile ni mwalimu wa neno la Mungu.
Yes, Mwalimu Mgaya, tuanzie hapo hapo.
Unasema wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Ndiyo, tumezoea kuona walimu wanaofundisha habari za shule, lakini wanaofundisha vitu vingine.
Haleluya!
Je, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu?
Huu ni wakati wa kumchezea Bwana aliye juu.
Je, unaweza ukafafanua vipi kupitia hili?
Sifa na utukufu ni zake Bwana. Yesu amekuja mbele zetu, hakika tumpokee.
Yeah, kwa sababu neno la Mungu linahitaji mafundisho.
Sifa na utukufu ni zake.
Watu lazima wafundishwe, wajue, na ndio maana mimi tukiachana na kusema labda nimesomea au najua, hapana.
Amka ucheze, maana magonjwa yote ukicheza yanakimbia. Vipofu wanaona, viwete wanatembea kwa uwezo wa Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho, tumrudie Mungu.
Hii ni katika wito wangu ambao niliitwa kuwa mimi ni mwalimu.
Okay. Ushawahi simama sehemu yoyote labda ukaanza kufundisha maandiko matakatifu?
Hiyo ni mara nyingi sana nasimamaga aidha sehemu, aidha katika nyumba za ibada nafundisha mara nyingi.
Ukusema unatokea wapi mwalimu?
Okay, pole. Mimi natokea Mlandizi, Pwani.
Sawa basi. Tuzungumzie basi kwenye swala la uimbaji, na kama hivi leo umetuletea nyimbo nzuri, nimesha enjoy, bado msikilizaji wangu haja enjoy, ataenda kuenjoy muda mchache tu ujao. Lakini hii ni nyimbo yako ya ngapi na nyimbo inazungumzia nini na ni kwa sababu ya nini mpaka ukaimba nyimbo hii na inaitwaje?
Okay. Hii ni baada ya kwanza kumtumikia Mungu. Ndipo nilipogundua ya kwamba kumbe sisi ni watoto wa Mungu na sisi kumbe Mungu kwetu ni Baba na anatupenda kuliko upendo wa mwanadamu.
Ndiyo. Na yes, ongera sana. Ndiyo.
Nikisema kuliko upendo wa mwanadamu, nadhani watu wengi watakuwa wanajua maana upendo wa Mungu na upendo wa mwanadamu tofauti. Kwapo nikaona sasa kumbe sisi ni wana wa Mungu. Kumbe kwa nini tusiwe na uhakika? Mbona tuna neno, tuna maandiko ambayo yanatulinda. Ndipo nikakaa nikafikiria, nikaona okay, kumbe sisi ni wana wa Mungu, kumbe tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Hiyo ni idea ambayo niliipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hilo nitalikiri mpaka kesho. Na kuhusu nyimbo hii, ni nyimbo yangu ya kwanza, inaitwa Uhakika Wetu.
Ndiyo. Okay, sawa. Sawa Mwalimu Mgaya, basi twende na biti moja kwa moja.
Kumbe tumefanyika kuwa wana wa Mungu, basi tuwe na uhakika kwa sababu tumepewa uwezo katika mambo yote tuyafanyayo katika Kristo. Lazima tuwe na Mungu ndani yetu pia. Uhakika wetu ni kama silaha mpendwa. Uhakika wetu ni kama silaha mpendwa.
Mpendwa. Okay, anaitwa Mwalimu Mgaya, nipo naye ndani ya mjengo hapa. Endelea kubaki, tunarudi muda mchache ujao, aje atuambie, je, yeye kwa sasa anataka fanye mziki kuwa vipi? Anataka fanye uimbaji wake kuwa vipi? Karibu sana.
Uhakika wetu ni kama silaha kwetu, matendo yetu ni uthibitisho wa imani, ujasiri wetu ni wenye kibali kwake, kwa ufalume wa Mungu ni silaha ya wokovu.
Katika mapambano ya vita za kiroho.